Mwaka wa 325 AD.
Miaka 325 AD.
Nitakupa kie vitabu uende upitie.
Anno Domini.
Sasa ilipojengwa imani mwaka wa 325, watu waliokataa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu waliuliwa.
Naam.
Na kitabu cha kwanza ambayo nitathibitisha kimethibitisha madai haya, Daniel and Our Times, page 97, under topic Who Will Rule the World, inasema ya kwamba watu waliokataa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu waliuliwa, watu milioni 50.
Mkitaka kitabu mtakithibitisha, tuko nacho.
Kitabu kiko tu. Ya pili, kitabu kinachoitwa Revelation in Europe nayo pia kinathibitisha waliokataa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu waliuliwa watu milioni 50.
Naam. Shwari.
Kitabu cha tatu, kitabu cha watakatifu, nacho pia kinasema waliokataa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu waliuliwa watu milioni 50.
Naam. Naam.
Mwalimu, sasa naanza,
Shwari. Twende kazi.
twende kazi.
Naam.
Huyu bwana amesema hapa ya kwamba Mungu amethibitisha ya kwamba Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Hebu tumuulize Yesu.
Tumuulize Yesu mwenyewe.
5:30 Yohana.
5:30 kitabu ni cha Yohana.
Safi?
5:30 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo. Yesu hawezi akafanya shauri mwenyewe mpaka atafute ushauri kwa Mungu, ndiyo?
5:30 kitabu cha Yohana.
Safi?
Biblia inatuambia mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Ndiyo. Yesu anasema kwamba hawezi akafanya maneno ye mwenyewe.
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo,
Anavyosikia kwa Mungu ndiye atakayehukumu, na hukumu yangu
na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi,
ni ya haki, kwa sababu Yesu atafuti mapenzi yake yeye mwenyewe.
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Sasa mapenzi ya Mungu yanasema nini? 5:37 Yohana hiyo hiyo.
5:35 kitabu ni cha Yohana.
37. 5:37 Yohana.
37 kitabu ni cha Yohana inatuambia shwari.
Hiyo sauti, mwalimu, hiyo sauti iliyotoka mbinguni, Yesu anasema nini kwa hiyo sauti? Ndiyo?
Naye Baba
Naye Baba,
aliyenipeleka amenishuhudia.
Yesu anasema Baba aliyempeleka amemshuhudia.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
Sauti ya Mungu. Hiyo sauti Yesu anasema haikusikika wakati wowote, ndiyo?
Naam. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Mwalimu, sura ya Mungu haikufanya nini?
Shwari. Sura ya Mungu haikuonekana wala sauti yake kusikika.
Wala sauti ya nani? Mtakuja kutuambia hiyo sauti ilikuwa ya nani iliyotoka mbinguni.
Mungu ameikataa.
Yesu anakataa hiyo sauti haikuwahi sikika. Mwalimu,
Naam.
hebu tuangalie.
Twende kazi.
Aya mwalimu, hebu 16:13 Mathayo Mtakatifu 13.
Nipo. Kitabu cha Mathayo 16 16:13. Kitabu ni cha Mathayo inatuambia basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake wakasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Safi? Ndio. Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Elija, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Yesu anauliza wanafunzi wake, mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simioni Petro akajibu
Akatokea kidudu mtu mmoja akamwambia, hey! Ndio?
akasema hivi, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Ndio? Kwa hivyo Petro alimtambua ya kwamba Yesu ni mtoto wa nani?
ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Sasa Petro alikuwa na nini ili umtaje Yesu kuwa ni mwana wa Mungu? Mwalimu, hiyo 16 15 23 Mathayo hiyo hiyo 16
Tumpekue Petro 19 16 kitabu ni cha Mathayo 23.
23. Ndio?
23 inatuambia akageuka akamwambia Petro,
Ndio. Yesu akageuka akamwambia Petro.
nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu.
Kumbe Petro alikuwa na shetani, ndio maana akamtaja Yesu kuwa ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ukikuwa na shetani utamtaja Yesu kuwa nani?
Ukipagawa na shetani utakuwa unasadiki Yesu mwana wa Mungu.
Evidence 2, mwalimu, 5:1 Marko.
Naam. 5:1 kitabu ni cha 5:1 kitabu ni cha Marko.
Safi.
Biblia inatuambia wakafika ng'ambo ya bahari
Wakafika ng'ambo ya bahari,
mpaka nchi ya Wagerasi.
Ndiyo.
Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu, Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Safi. Walikutana na mtu mmoja ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake ilikuwa makaburini,
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo.
hata kwa minyororo, Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Hey. Safi.
Akaikata ile minyororo na kuvunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Safi. Safi. Safi.
Na siku zote usiku na mchana alikuwapo makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Hey. Safi. Ndio. Safi.
Na alipomwona
Hey.
Yesu kwa mbali,
Alipomwona Yesu kwa mbali,
alipiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, "Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?"
alipiga mbio, akamsujudia Bwana Yesu, akisema nini? Mwalimu, huyu bwana alikuwa na nini?
Naam, alikuwa na pepo wachafu tena sana,
Alipomwona Yesu alimtaja kwamba yeye ni nani?
ati ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo mtu akikuwa na mapepo wachafu anamtaja Yesu kuwa nani?
Pepo ndio wanasadiki kuwa Yesu mwana wa Mungu.
Mwalimu, mtu akikuwa na pepo wachafu anamtaja Yesu kuwa mwana wa nani?
Nipo. Mwana wa Mwenyezi Mungu.
3:11 Marko.
3:11 Marko.
Ndio.
3:11 kitabu ni cha Marko kinatuambia, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake,
Safi. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakilia wakisema,
wakalia wakisema, "Wewe ndiyo mwana wa Mungu."
wewe ndiye mwana wa Mungu.
Akawakataza, akawakataza tena sana wasimdhihirishe.
Yesu akawakataza mapepo. Ndio. Kwa hivyo Yesu aliwakataza mapepo, lakini hawa bwana bado wako na hiyo maneno, hawakusikia maneno, walisikia tu mapepo wanasema, hey, hawa watu wako na hizi vitu, wajomba.
Hawakusikia maneno yake. Naam,
Kama uko na mjomba basi unamtaja Yesu kuwa mwana wa Mungu.
ndio maana wanawaondoa kila siku.
Mwalimu, ndio maana wanasema riswa shamba la mananasi Rigobert Song.
Naam, wanajua wako nao.
Sasa Rigobert Song mchezaji wa Kamerun amefanya nini?
Ati anaondoa mapepo.
Shamba la mananasi na machungwa limefanya nini? Mwalimu, 5:9 ya Mathayo.
Nipo. Kitabu ni cha Mathayo 5:9. Mathayo 5:9. Inatuambia heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu,
Ndio. Heri wapatanishi, kwa maana mtu akikuwa mpatanishi anaitwa mwana wa Mungu.
kama Kofi Annan.
Huyo ni mwana wa Mungu.
Naam, wakuja wapite hapo.
Sasa njoo mpitie kwa hizo mapito. Mwalimu, dakika 10.
Shwari. Hizo ni nyingi.
Huyu bwana ametaja 3:16 Yohana. Hebu piga kwanza.
3:19, 3:16 kitabu cha Yohana.
16.
3:16 kitabu cha Yohana.
Kwa maana
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Akamtoa nani? Ili bali. Kwa hivyo Yohana amemtaja Yesu kuwa ni nani?
Kuwa ni mwana wa Mungu wa pekee.
Hebu tumuone Yohana, ulipomtaja Yesu kuwa ni mwana wa Mungu ulikuwa na shida gani? 4:13 Matendo ya Mitume.
4:13 Matendo ni ya Mitume.
Ndiyo?
4:13 Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 4:13. Inatuambia basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Safi. Walipoona ujasiri wa Yohana na Petro,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
kumbe Yohana alikuwa na nini?
hana elimu yoyote, ati anasema ni mwana wa Mungu kwa madai yake tu.
Ndio maana akamtaja Yesu kuwa ni nani? Mwalimu, 6:100 Qurani.
Nipo. 6:100 Quran, 6:100 Al-Karim, 6:100 Al-Karim.
Ndiyo.
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Na juu ya hivi wamemfanyia Mwenyezi Mungu majini kuwa washirika wake, hali yeye ndiye aliyewaumba Si majini.
Na juu ya hivi ndiyo. Safi. Ndio.
Na wanamsingizia Mwenyezi Mungu kuwa ana mtoto.
Kwa hivyo wanamsingizia Mwenyezi Mungu kuwa ana nini?
Ati wanasingizia Mungu yuna mtoto tena wa kiume.
Ehe.
Na wa kike.
Ndio.
Anasema wanamsingizia kuwa Mwenyezi Mungu kuwa ana mtoto wa kiume na wa kike.
Ndio. Safi.
Wakasema haya pasipo kujua,
Wakasema hayo pasipo kujua, yaani wakasema tu. Endelea.
ameepukana Mwenyezi Mungu na upungufu na yu juu kuliko yale mnayoyasifu nayo.
Ameepukana na Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto na upungufu wowote. Kwa hivyo mwalimu,
Naam.
mtu akikuwa mpatanishi anakuwa mwana wa nani?
Shwari. Huyu ni mwana wa Mungu.
Hebu tupige, Yesu alikuwa ama vipi?
Naam.
2:5 Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5 Timotheo wa kwanza.
Ndio?
2:5 kitabu cha Timotheo. 2:5 kitabu ni cha Timotheo wa kwanza. Nayo inatuambia hata mtu.
Naam. 2:5
Naam, 2:5.
Timotheo wa kwanza.
Oh, Timotheo, niko Timotheo wa pili.
Bwana.
Timotheo wa kwanza 2:5 Timotheo wa kwanza.
Yangu imekataa.
Inatuambia kwa sababu Mungu ni mmoja,
Inatuambia nini? Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja tu.
Mwanadamu, mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni nani?
Huyu ni mmoja tu.
Mmoja tu. Nani huyo? Mwanadamu.
Mwanadamu aitwaye Kristo Yesu
Mwanadamu anaitwa mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hivyo alikuwa ni mpatanishi kati ya sisi wanadamu na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Mwalimu, upo?
Naam. Naam nipo.
Qur'ani unatuambia nini? 19:88 Qur'ani.
19:88 kitabu ni cha Qur'an.
Safi?
19
88 Qur'ani.
19:88 Al-Karim.
Ndio?
88 Al-Karim. Inatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio? Mkono paka mwalimu.
Naam.
Suratul Maryam aya 88 mpaka 91.
88 88 19:88.
19:88 ndio?
Al-Karimu inatuambia na
Safi? Na makafiri.
makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ukisikia mtu anasema kwamba Mungu ana watoto, ujue kwamba huyo ni kafiri.
Huyo ni kafiri kabisa.
Ndio? Twende.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa
Bila shaka mmeleta jambo linalochukiza sana kwa kusema hivyo.
kwa kusema hivyo.
Tuendelea.
Zinakaribia mbingu kutatuka na tamko hilo,
Inakaribia mbingu kupasuka kwa tamko ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, ndio?
na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
Na ardhi kupasuka na milima kuyayuka, ndio?
Kwa kule kudai kwamba
Kwa kule kudai ya
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Naam.
Mwalimu upo?
Naam. Nipo.
Mwalimu tamu sana.
Hai tamu sana.
Dakika 5.
Imemalizika.
Dakika 5.
Tuna dakika 5.
Dakika 5. Mwalimu, dakika ngapi?
Ya, nipo. 5.
Wacha tumchunguze mjomba.
Tumchunguze vizuri.
Matendo ya Mitume 9:20 aliyosoma.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Huyo tatizo katika ulimwengu huu.
Matendo ya Mitume 9 kuanzia mstari wa 20.
9:20.
Inatuambia
Ndio?
mara akahubiri Yesu katika masinagogi
Mara Paulo akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Mwalimu, maneno haya ya Paulo ilikuwa vipi?
Naam. Tuchunguze
11:16 wa Korintho wa pili.
Wakorintho wa pili 11:16.
Wa pili 11:16. Ndio.
Inatuambia, anasema tena,
Inatuambia nini? Paulo akisema ya kwamba, mwalimu, Paulo akisema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu katika masinagogi alimaanisha nini? Ndio?
Ndio haya.
Ndio?
Anasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Nasema tena, mtu asidhani ya kwamba mimi Paulo ni mpumbavu.
lakini mjaponidhania hivi,
Mjaponidhania hivyo kwamba ni mimi mpumbavu,
mnikubali kama mpumbavu,
mnikubali mimi Paulo kama mpumbavu,
ili mimi nami nipate kujisifu Kidogo.
Hali mimi nilijisifu angalau kidogo.
Ninenalo
Mambo ambayo Paulo ananena ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
asilinene agizo la Bwana,
Hali hiyo si maneno ya Mwenyezi Mungu.
bali kama kwa upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu.
Hiyo ni upumbavu wake. Huyo ni mjomba. Nimebaki na dakika ngapi mwalimu?
Tatu.
Oh, tatu. Mwalimu, mjomba.
Nipo. Naam.
Haya, Wakorintho wa pili 12:7 alikuwa na nani na nini huyu Paulo?
12:7 tumchunguze.
Wakorintho wa pili. Paulo alikuwa na nini?
Ana makusudi
Alikuwa anasema maneno ya Mungu, alikuwa anasema maneno ya nani?
maneno ya Ibilisi.
Soma 12:7 Wakorintho wa pili.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo naliyopewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige.
Safi? Ndio. Ndio. Mwalimu, kumbe Paulo alikuwa mjumbe wa nani?
Naam. Mjumbe wa shetani huyu
Ndio maana akamwita Yesu kuwa ni nani?
aliye na mashetani anasema Yesu mwana wa Mungu.
Mwalimu, Timotheo wa kwanza 1:20.
Nipo kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 1:20.
1:20.
Timotheo wa kwanza,
Mkono paka mwalimu.
Timotheo wa kwanza 1:20.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 1:20 asema katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nilimpa shetani watu hao ili awafundishe wasije wakamtukane Mungu.
Katika hao wamo wana Himenayo na Iskanda, Kumbe Paulo wanafunzi wake anawakabidhi kwa nani?
Hao kwa shetani, shetani hao mwalimu wao.
Ili shetani hao wafanye nini? Kwa hivyo ukikuwa na hao watu katika mwili wako utasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam, nipo.
Mwalimu, Yesu anasema nini? Yesu anasema nini?
Naam, nipo.
Mwalimu, 11:29 Mathayo.
11
29 Mathayo.
11:29 kitabu cha Mathayo. 11:29 kitabu ni cha Mathayo. Tuichunguze.
Ndio.
11:20 na ngapi?
Na 9.
29 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi? Ndio. Kwa hivyo jioni ya leo tunajifundisha kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Yesu, ulipokuwa hapa duniani ulikuwa na ukoo wako ama vipi? 1:1 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo ni 1:1.
Ndio.
1:1 Mathayo inatuambia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi.
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Mwalimu, imepatikana mwana wa Mungu hapo?
Hapa hapana, huyu mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Nimemaliza dakika zangu.
5 seconds.
Haya, asante.
Naam, kitabu cha
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, safi sana. Huyo ni mwalimu kwa upande wa Uislamu, ametoa yale ambayo ametoa. Kia. Halo, naam, mmesikia vile mapito zake. Kwa hivyo nitamkaribisha mwalimu wa Kikristo kwa dakika 15 ili naye aje angalie yale ambayo mwalimu ama mapito ambayo mwalimu wa Kiislamu pia. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo utaanza moja kwa moja, anza kwa kitabu.
Haya, sawa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, Wakristo popote mlipo.
Asifiwe sana.
Amina. Basi na Waislamu nitawasalamia na salamu ya Mombasa. Asalamu alaikum.
Alaikum.
Hiyo ni salamu ya kutoka Mombasa. Kwanza mimi naitwa Dan Kemboi. Nimesikiliza huyu bwana wa Kiislamu. Kwanza namshangaa. Jana alisema ati nitoe andiko kwenye Biblia watu wavae suti. Tena mwenyewe amesahau akavaa suti. Wewe ulijuaje watu wanavaa suti? Alafu hiyo ni nini anapiga kelele mzime? Hiyo mic yenu huko. Zimeni hiyo mic. Haya. Haya, sawa sawa. Sasa kwanza huyu bwana nimeshangaa sana.
Akisoma Biblia opposite down. Ujue mimi nilikuwa na dania amevaa suti, angalau anaweza kuwa amepokea roho kidogo, kumbe nipotelea mbali. Sasa ni nini ilimzuia? Ni hiyo kofia yenye amevaa. Sasa ukirudi tena hapo utoe kofia ubaki na suti. Naona wewe tutakubatiza. Naona unaenda polepole unakuwa mwalimu mzuri sana. Wewe kanisani hivi karibuni unakuja. Sasa wapi ndiye amekosea? Amesema Wakristo wako na Mungu watatu. Hapo ndiyo alianzia kukosea. Hebu nipatie Qur'ani 53 mstari wake ni wa 19. Sasa kwenye Biblia sisi hatunanga Mungu watatu. Ninyi ndio Mungu, mko na Mungu watatu, na nitawapatia majina ya hao Mungu watatu. Qur'ani 53 mstari wake ni wa 19, na naomba mtu mmoja afungue ndio aende chap chap.
19.
53:19 inasemaje?
Je,
Sasa huyo ni Mungu wenu ndani ya Qur'ani. Je,
mumemuona Lata
mumemuona Lata? Huyo ni wa kwanza anaitwa Lata.
na Uza
Mungu wa pili anaitwa Uza na Manata.
na Manata Mungu wenu
Ehe. Kumbe Mungu wa Islamu ni wangapi?
ni watatu: Lata, Uza, Manata.
Mmoja anaitwa nani? Wa pili anaitwaje? Na watatu anaitwaje? Huyo ni Mungu wa msikitini, kanisani sisi hatuna Mungu kama huyo. Sasa Mungu wa Kristo ni wangapi? Mwalimu wangu, nipatie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake ni wa 4.
Ndiyo. Kumbukumbu la Torati 10
6 mstari wake ni wa 4, Biblia inasemaje?
inasema hivi.
Alafu niingie kwenye hoja penye ameingia. Ehe.
Kumbukumbu la Torati ile 6
Ile 6 inasemaje?
inasema 6:4.
Ndio.
Ndio nafika pale inasema hivi: Sikiliza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja,
Ehe. Sikiliza wewe Israeli, Bwana Mungu wetu. Kumbe ndani ya Biblia Mungu ni wangapi?
ni mmoja,
Lakini ndani ya Korani Mungu ni wangapi?
watatu,
Nyinyi wa Kristo mtaenda abudu Mungu watatu ama mmoja?
mmoja.
Mmoja tu peke yake, mwenye aliumba mbingu na nchi. Sasa kitu ambacho amekuja kufanya hapa, amesoma Biblia opposite down. Alisoma kitabu gani? Opposite down. Amesoma kitabu cha Yohana 5:30 mpaka 37. Hebu soma andiko inasemaje? Hiyo ndio kitabu ambacho, sikilizeni Wakristo, au mabwana wasije wakawadanganya. Sisi hatuwezi kubali tudanganywe kwa kusoma Biblia opposite down. Tutarekebisha kile ambacho wanasoma, tunaweka sawa. Soma andiko inasemaje?
Naye Baba
Sasa hii ni andiko hiyo ndio alianzia akisema naye Baba
aliyenipeleka amenishuhudia.
Ehe.
Sauti yake
Sasa hiyo ndio andiko ambayo Muislamu alisoma akasema sauti yake
hamukusikia wakati wowote,
akasema ati sauti ya Mungu haijawahi.
hujaisikiwa.
Sasa yeye akasema hivyo, si ndio?
Ndiyo andiko.
Kwa sababu amesoma andiko. Sasa ajui Yesu alikuwa anaambia kina nani? Wewe soma 43 inasemaje?
43 inasema hivi: mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Ehe. Sasa Yesu anaambia kuna watu wenye walikuwa wanamkataa Yesu, anaambia mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
wala ninyi hamunipokei.
Kumbe wale ambao walikataa kupokea Yesu ndio hawakusikia sauti ya nani?
Ya Baba,
Kumbe hao wenye walikataa kumpokea Yesu hawakusikia sauti ya nani?
ya Baba.
Hao wanajua Yesu hawa?
Hawajui, hawajui sauti ya Baba.
Kumbe hawajui sauti ya nani? Ninyi hamjui sauti ya Mungu. Sasa sikilizeni sauti ya Mungu vile inasema watu wenye walisikia. Mwalimu, Mathayo 3:17 inasemaje?
Ndiyo. Mathayo
17, sauti ya Mungu sasa inasikikaje kwa Wakristo? Soma andiko inasemaje?
3:17.
Ndio.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, mbinguni, huyu ni mwanangu,
Natazama nini? Ati sauti ilitoka wapi? Ikasemaje? Huyu Yesu Kumbe Mungu anasema Yesu ni nani?
mwanangu,
Mungu anasema Yesu ni nani?
mwanangu,
Kumbe sauti ya Mungu inasema Yesu ni nani?
mwanangu
Na Waislamu hawajasikia sauti ya Mungu.
wa Mungu,
Hawajui Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Hata nyinyi makafiri tu, tokeni huko. Mnakatakata Biblia nusu nusu kwa dini. Mwalimu wangu, kitu kingine akakuja akasema ati akasoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, akasema Petro na Yohana hawakuwa wanajua kusoma.
Ndiyo. Ndio kusoma.
Sasa elimu ambayo ilikuwa inazungumziwa si elimu kama yenu, hapana. Sasa hao hawakujua elimu ya dunia, lakini elimu ambayo walikuwa nayo ni ya Roho Mtakatifu. Hao walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Sasa makafiri wanasema hao watu mbona tu kuona wakienda shule lakini wanafundisha ukweli. Sasa tuulize, wenye wajui hawana Roho Mtakatifu na wajui kusoma ni nani? Mwalimu wangu, nipatie Qurani 7:157.
Ndio.
Qurani 7:157. Na mkuje mtuambie Muhammad wapi ako na Roho Mtakatifu.
157.
Unaona jamaa anasema haya, kwa nini na leo nilivaa suti? Angalia vina, angalisheni kamera huko. Anachunguza kuchunguza. Qurani 7:157 inasemaje?
Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi
Ambao wanafuata mtume nabii aliye Rumi umi wala kumbe Waislamu wanafuata nabii aliye Waarabuni hajui kusoma na kufanyaje?
asiyejua kusoma wala kuandika, hajui kusoma na hajui kuandika,
Alafu anakuja kutuambia ati Yesu si mwana wa Mungu, kumbe hajui kusoma na wala kufanyaje?
hajui kusoma kuandika wa Mungu.
Ndio anasema Yesu si mwana wa nani? Sasa tuulize Yesu mwenyewe, wewe Yesu unajua wewe ni mwana wa Mungu? Mwalimu, nipatie kitabu kinaitwa Yohana 10:36.
Ndiyo. Yohana 10:36.
Biblia inasoma na watu wenye wamejaa roho Bwana.
Ndiyo.
Inasemaje?
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru
Je, yeye Baba aliyemtakasa akamtuma ulimwenguni. Sasa nyinyi mnamwambia ati Yesu wewe unakufuru kwa sababu nalisema.
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu,
Rudia tena hapa, ati nini?
mimi ni mwana wa Mungu,
Kwamba Yesu alisema yeye ni nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Yesu alisema yeye ni nani? Waislamu wanakataa Yesu si mwana wa nani?
sio mwana wa Mungu.
Nyinyi ni bure, nyinyi ni bure kabisa. Mwalimu wangu akakuja akasema ati wale ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu wako na mapepo.
Ndiyo. Mapepo
Akasoma Marko 3 mstari wake ni wa 11.
11
Akasema mapepo alijua Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Kumbe hata mapepo anamjua Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Sasa mwalimu wangu, hao mapepo walikuwa wapi ndio wakajua Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndiyo.
Nipatie Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9.
Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9.
Mapepo walikuwa na Yesu mbinguni kabla hawajatupwa, walikuwa wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Walijua, lakini walipotupwa chini duniani wakakuja kudanganya Waislamu ati Yesu si mwana wa Mungu. Lakini walikuwa wanajua kutoka mbinguni. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, ulimwengu wote,
Ehe. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani anaitwa Ibilisi na Shetani, anaudanganya nini? Kumbe Shetani alikuwa mwanzo mbingu, wakati yenye aliasi akatupwa chini dunia, alafu anadanganya ulimwengu, anawadanganya Yesu si mwana wa nani, na anajua Yesu ni mwana wa Mungu.
mbinguni, duniani, ulimwengu, sio mwana wa Mungu, wa Mungu.
Wewe unadhania shetani hajui wewe unaitwa Abubakar? Sasa najua jina lako. Unaona eh? Sasa wakati alipokuja akadanganya watu, akakusanya majini. Alipokusanya majini akawaambia Yesu si mwana wa Mungu. 72 kitabu ni cha Qurani, mstari wake ni wa kwanza, inasemaje?
72 inasema hivi,
72:1. Mkisikia mtu anasema Yesu si mwana wa Mungu, huyo mtu ako na pepo, na leo tunatoa kwa jina la Yesu. Soma andiko inasemaje?
sema imefunuliwa kwangu
Sema hii ni majini. Wanasema sema imefunuliwa kwangu.
ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Koran.
Ati kundi moja la majini, ani majini inasikianga Qur'an. Wewe umesikia Biblia ati majini wanasikia Biblia?
Hakuna kitu kama
Nyinyi mmesikia wapi? Sasa majini walisikia Qur'an alafu ikasemaje?
nikasema, hakika tumesikia Koran ya ajabu, inaongoza katika unyofu,
Hao majini wakasema hakika sisi majini tumesikia Qur'ani. Alafu sasa majini wakasema hii Qur'ani inaongoza kwenye unyofu, kwa hivyo imeamini, teremka chini wala
kwa hivyo tumeamini. Wala hatukumshirikisha yeyote tena na Mola wetu,
ehe na nini. Majini wanasema alafu
na kwa hakika
sasa majini wanasema na kwa hakika utukufu wa Mola wetu, alafu ehe, kumbe majini wanasema Mungu ana mwana, majini wanasema Mungu ana nini, na Waislamu wanasema Mungu ana nini.
utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Hakujifanyia mke wala hana mwana. Mwana, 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 majini
Kumbe wenye waliwafundisha ni nani? Sisi majini hatutaki, kwa jina la Yesu ishindwe.
shida kabisa.
Sasa Waislamu kitu ambao wajui, Mungu yeye anazaa aje ndio wajui. Wewe unadhania, hebu nipatie Qurani 6:100, Qurani 6:101. Wewe unadhania ati Mungu anazaa kwa kuchukua mwanamke? Hiyo jamani, hiyo ni akili hata kwenda shule. Mungu azae kwa kupitia mwanamke, lakini Mungu wa Waislamu ati lazima awe na mke ndiye azae. Huyo ni Mungu aina gani? Hata si mimi namshinda. Sema andiko nasemaje?
Inasema hivi, yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
Ndio. Sasa ati huyo Mungu, kwanza hiyo ni maneno ya uongo. Mungu wa Waislamu hawezi umba. Sasa anasema yeye ndio mbingu, Mungu wa mbingu na ardhi.
Inamlikaje awe na mwana
Sasa anauliza inawezekanaje awe na mwana?
hali hana mke?
Kumbe
Kuwa na mwana.
Huyo ni Mungu?
Huyo sio Mungu.
Huyo si Mungu. Sasa anakosa mtoto ati kwa sababu hana mke. Tuuliza Mungu wa Biblia, wewe unaweza mambo. Luka 1:35 37 inasemaje?
Luka 1:37.
Ehe.
Luka 1:37.
Biblia inasema Mungu wa Kristo hakuna kitu ambacho anaweza shindwa. Ndio naona ako na mtoto pasipo mke. Hey, soma inasemaje?
Malaika akajibu akamwambia,
Luka 1:37 inasemaje?
inasema hivi, Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa kuwa hakuna neno Kumbe Mungu wa Biblia hakuna jambo linafanyaje?
Lisilowezekana.
Lisilowezekana.
Hapana.
Sasa tuulize huyo Mungu wa Biblia anazaaje? Si ndio?
Ndio.
Mwalimu, nipatie Yakobo 1:18.
Ya Yakobo 1:18.
Yaani nyinyi bwana tunawafundisha bure na kesho tukikuja mtatulipa. Mumezoea tuwafundishe bure. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, Kwa kupenda kwake mwenyewe.
Mungu anazaaje? Kwa kupenda kwake mwenyewe.
Alituzaa sisi.
Kwa nini?
Kwa neno la kweli.
Kumbe Mungu anazaa kwa nini?
Kwa neno la kweli.
Lakini Waislamu lazima awe na nini?
Mke.
Huyo sio Mungu.
Huyo sio Mungu.
Mungu wa kweli anazaa kwa nini? Kwa neno la kweli.
Neno la kweli.
Huyo ndio Mungu ambaye watu wote wanastahili kumsujudu na kumuinamia. Mwalimu wangu, Sasa tunauliza, ili wanadamu wote mpaka Waislamu wapate uzima, lazima waamini nini?
Ndio.
17:3 Yohana.
17:3 Yohana.
Ndio.
Inasema hivi 17:3.
Inasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee, wa kweli, Na Yesu Kristo Uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu, wamjue Mungu wa pekee, na nini? uliyefanyaje? Kumbe uzima mjue wamjue Yesu Kristo.
Mungu wa pekee, Kristo.
Sasa